Well played, well played, well played. Kwa hili hachomoki. Sisi ndio wenye mji bwana, sisi ndio wenye mji. Haijalishi ametuzidi elimu, utuzidi fedha, utuzidi umaarufu, tukiamua kukuondoa ni swala la mara moja tu, unaondoka chap. Acha nimalize kazi zangu and let's wait for a call kutoka kwake. I hope haitazidi mchana huu. Kelvin. Ni muujiza umesimama tena. Ulikinusa kifo. Hiyo chip utaishi nayo miaka yote. Kumaanisha hilo, operation yake ni complicated. Hivyo usije ukajaribu kuiondoa. Usije ukajaribu kuiondoa. Na kuanzia sasa utafanya kazi chini ya uangalizi wangu. Kinachohitajika ni uaminifu tu. Uaminifu wako, utafurahi. Maisha utayaona mazuri. Utakuwa mkubwa. Kinachotuchagiza au kinacholemalema hapa ni CCTV, ndio kitu ambacho hakiko sawa. Mfumo umekengeuka kidogo na uona. Na nafikiri ndio jukumu lako utakaoanza kuanza nalo kazi.
Samahani mkuu, ningependa kuuliza jambo.
Huu sio muda wa maswali na majibu. Calvin. Okay. Nakuruhusu uliza.
Mkuu, kwa nini unatunza kila kitu kwenye kompyuta kubwa hizi za ofisi? Hauoni kama hii ni riski? Unaonaje ukitumia ukachukua dokumenti zako muhimu ukazihifadhi kwenye laptop ambapo popote pale unaweza kuwa nazo. Vile vile kuna online storage ambao unaweza kuupload CD zako zote na ikawa vipesi kwako.
Umemaliza? Nilikuwa nataka uelewe nini maana ya base. Hii ni base yangu. Ndio maana nimeiwekea ulinzi. Siwezi kutembea na laptop muda wote ambayo ni imebeba siri zangu zote. Au nitakuwa mjinga kiasi gani kuupload siri zangu zote kwenye internet? Kelvin, wewe si mtu wa IT?
Ndio.
Kichwa chako kinafanya kazi sawa? Yaani siku internet ikizimwa unafikiri itakuwaje? Ndio maana nilikwambia elewa maana ya base. Unaweza kwenda kuendelea na kazi na unitie HR scorer.